Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Amen.
Amen.
Kweli ninashukuru Mungu kwa kupata nafasi watoto wa Mungu.
I thank God to have this good time
Jukumu muda tu kwenu ni neema.
because this time we are living in is a hard time.
Kusimama mbele yenu ni neema.
To stand in front of you is a mercy.
Kutembea ni neema.
To go out is a mercy.
Kufunguliwa hata kanisa tusimame hapa ni neema.
Even to have this chance to go inside in the church is a mercy of God.
Kwa kuwa adui yetu hataki tumtukuze Mungu.
Because the devil don't want us to worship our Lord.
Lakini mimi simpatie sana kichwa adui, hapana.
But I don't give a chance to the devil
Kwa sababu Yesu amesema
because Jesus said,
itakuwa siku za mwisho
in the end, in the last days,
nitampiga kila mchungaji anayesambaza kondoo zangu
I will fight all the leader who destroy his church,
na nitasimama peke yangu kuhubiri.
and I will stand myself to preach.
Ijapokuwa kanisa inapigiwa,
Even if the church is under the battle,
lakini Yesu yu hai.
but Jesus is alive.
Yesu yuko anakutana na Walio wake.
Jesus is meeting his church.
Halale.
He doesn't sleep.
Iko nena na ubiri hata wale wasiomjua.
He's preaching even to those who don't know him.
Iko na tokea wanadamu mpaka leo.
The people who are believing in him, they continue to see him.
Amen.
Amen.
Ndio ile mimi nampenda yule baba.
That's why I love this father.
Nampenda sana.
I love him.
Haleluya.
Amen.
Amen. Yeye yuko anatupatia muda wa kusema kila mtu atengeneze.
He gives us a chance to repent.
Kipindi tuko hemo ni Yesu anatupatia tutengeneze.
The time we are living in, Jesus is giving us a chance to repent.
Juu itafika siku atasema kanisa ifungwe, nani atasema hapana?
Because there is a time which is coming where we will not find anyone to preach.
Leteni na nguvu kushindia yote duniani.
The government have a power on this earth.
Leo anasema walianza watu 50 tulitii.
Before, when they said we should be 50 people maximum in the church, we accepted the law.
Leo anasema watu 8 tunatii.
Nowadays they said 8 person should be together in the church.
Nilifuata wakati minister alikuwa anasema nione wakubwa wa makanisa kisi watajibia, lakini wote walitii.
I was following the news how the leaders of the church was commenting. They didn't say anything during on this law.
Hakuna hata dini moja yenye ilisema hapana.
All the churches accepted the law.
Dini zote na za Kikristo na zenye hazina Kikristo zilitii.
All churches agree to the government law.
Ujiulize mtoto wa Mungu.
Think yourself.
Leo wengi wanatuma mamesaje ya uongo ya kila aina,
People are sending a message which are full of lies.
ya uongo
They are just lying.
yenye iko ukweli, wasikilikane tu masauti yao ulimwenguni.
They are fake news. Just for them to be understood by in the world,
Pale kuelezea, tangaza sauti kuelezea watu ni muda wa kusema tutubu.
than to tell people to repent.
Juu Yesu akija leo
Because Jesus, when he came today, are we going to go with him?
tutaenda? Kama gonjwa kinyakana nguvu kanatutetemesha.
The simple disease are making all the world in trouble.
Niliona kwetu kunaingia Ebola,
When Ebola came in our homeland,
njoo inaua hatari.
it was killing many people.
Kanisa ikufungwa.
But they didn't close the church.
Vita ilikuwa inaua hatari.
During the war,
Kanisa ifungwe.
they didn't close churches.
Kolera inaua watu usiku na mchana.
Even cholera, when it came, they didn't close churches.
Kanisa ifungwe.
Churches was still open.
Lakini aka magonjwa ka corona kinyaka na dawa
But only this disease, coronavirus,
yenye iko napona tu yo peke,
there is no even medicine, it cures itself.
kanafungisha kanisa.
They close churches.
Unaikala tu kunyumba tu unajipumzika, yani kanakuelezea fanya kwanza konje kunyumba.
When you are found with this virus, they tell you to go to sit at home and you will be fine without medicine.
Kana tufungisha kanisa wa ndugu zangu.
They close our churches.
Ninauliza marafiki zangu wenye wamepatikana na corona,
I ask friends who was found with this the virus,
dawa yenye wametumia
which kind of medicine they used.
hakuna.
No medicine.
Hakuna mwenye aliingizwa hospitali.
No one was in the hospital.
Wote wanaelezea tuende nyumbani, usitoke uikae.
They just tell them, go at home, sit there yourself.
Sasa kwa sisi watoto wa Mungu inatufundisha nini?
So why these teachers?
Hatuone kuko kitu nyuma.
Can't we see that there is something behind?
Tukose tengeneza maisha yetu.
Why can't we prepare our life?
Tunaendelea kusema habari za uongo.
Just giving bad news,
Kenya ukusikia unakitangaza.
telling bad information.
Maana uko unaona tu mtu unaanza sema mtu atafa alisema hivi alisema hivi venye hayasema.
You see people, you send others,
Na si watoto wa Mungu tunaisambaza hiyo.
and they ask the churches of God, we don't use those fake news.
Mimi naona
All this is to give us, to make us lazy.
Kwa sababu tulilala sana.
Because we are asleep.
Yesu alisema mtakapoona machafuko yanaingia patakatifu,
Jesus said, when you will see this devil in the holy place,
kimbilieni milimani muombe.
run away to the mountain and pray.
Lakini makanisa mengi tunaona machafuko mu makanisa
But many churches, when we see those bad things, we don't react.
na tunaenda tu vile.
We just take it as simple.
Sitaki kusema ni machafuko gani, lakini wewe na mimi tunayaona.
I don't want to mention which devils in the church, but you and I, we see it.
Lakini tuko tunashindwa kujua tufanye nini.
But we can't understand this time.
Na kitu kikubwa kinatuvunja leo,
Other things which are make us weak,
filme wa ndugu zangu.
movies.
Filme wa ndugu zangu.
Movies.
Kweli hata kusoma Biblia tu kipande kimoja tuko tunashindwa kabisa.
Even to read a simple verse in the Bible, we can't.
Hata kuomba Mungu, sema mimi niko naikaa nalia naangalia Waislamu nalia.
Sometimes we can't even pray. When we see Muslims, I cry.
Kweli niko naangalia Waislamu mimi nalia, niko Mkristo.
When I see Muslims, I cry even if I'm a Christian.
Hata ikwe pembeni ya Waislamu tatandika kakirago kake aombe Mungu pale.
Anytime when it is time to pray for Muslim, they pray.
Wewe unaikata kukiti yako unashinda hata kusema Mungu saa hii njoo nitakase nikaribie, angalia ulimwengu basi.
But for us Christian, we can't, even when we sit on a sofa, we can't take that opportunity to pray.
Hata kwa munjia unamuelezea juu Mungu wetu atupatie position kwa hata munjia unaenda unamuelezea Mungu maneno.
Even when you are moving, you can't take that time to pray along the Lord.
Pala kusema tuko tunakumbuka Mungu, tuko tunakumbuka Tanzania kulitoka nini?
We can't remind ourselves what happened in Tanzania, what happened in Congo, who insulted the other.
Kongo kulitoka nini? Nani alitukana wengine? Shetani leo yote kwa anatufunga.
The devil is making us blind.
Kweli na mimi ni umoja wa hayo.
Me, I am one of those.
Kweli sama niko naikana niko nasema roho yangu Yesu akie nitaenda.
Sometimes I think myself, if Jesus come, will I go with him?
Leo tunakuwa sasa na corona, tunakuwa tunaogopa.
These days we have a corona, we are all of us scared.
Corona inaogopea kushinda kuogopa dhambi.
People are scared about corona than sin.
Mimi kwanza namshukuru Mungu kuleta corona.
Sometimes I thank God too because we have this coronavirus.
Juu uchafu mwingi ulikuwa mubarabara hivi tuliona kwanza unapunguka.
Because there was a lot of dirty in the road, but now it is better.
Kuna uchafu mwingi nje tuliona unapunguka.
There was a lot of dirty outside, but now it's better.
Ijapokuwa tuko tunalia juu ya makazi na shida mbalimbali,
Even if we are crying because there is things we need.
lakini inafundisha mengi.
But it teaches people so much.
Hata kwa manabii inawafundisha.
Even prophets, they are getting lesson.
Juu kwa manabii wenye walikuwa nakatazwa na Mungu kupana ya mbii.
Because there were some prophets that God was telling them don't give a hug to others.
Lakini walikuwa watii.
But they was not believing that.
Lakini leo ya corona,
But nowadays, because of that, corona, no one is hugging the other.
nani tena kamatana na mwingine? Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Kweli Mungu anakuwa anatia vitu vya kusema watu wanasita sasa acha nifanye hiki kitu juu wakoe mbali.
Sometimes when people don't want to listen, God brings other things so that they can understand.
Corona iko na mafundisho mengi sana.
This corona, it teaches a lot of to people.
Amen. Hiyo ilikuwa tu changamoto kidogo. Amen.
Amen.
Ila msingi wa neno yetu leo, usiogope.
The topic of our word for today is don't be worried. Don't worry. Don't worry.
Usiogope. Msaidizi wetu yu hai.
Our helper is alive.
Usiogope baba.
Don't worry, father.
Usiogope mama.
Don't worry, mother, brother, sister.
Kaka yangu, dada, msaidizi wetu yu hai.
Our helper is alive.
Yeye habadilika,
He never change.
Hakufake,
He never die.
halalake, hakwake anasafiri.
He never sleep. He don't travel.
Ukimuita saa yote, dakika yote, tena nakupenda sana.
Whenever you need him, anytime, and he loves you, son.
Na atasema mtoto wangu niko hapa.
He will tell you, I am here, my son.
Kwa nini unaogopa corona?
Why are you worried of Corona?
Kwa nini usimwite Yesu?
Why can't you call him Jesus?
Uko wapi mtoto wa Mungu?
Where are you, child of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Msaidizi wetu yu hai.
Our helper is alive.
Sisi ni wakufariji wengine.
We need to comfort others.
Kama vile mwimbaji amesema,
As the singer said,
E Bwana unayo magari maelfu. Amen.
you have everything.
Mungu iko na magari maelfu.
God have a lot of cars.
Mungu anajua mimi Philomene nitakufa namna gani.
God knows how me, Philomena, will die, how Gilbert will die, how Mwajuma will die, how Ibrahim will die, how Nema will die.
Gilbert atakufa namna gani? Mwajuma atakufa namna gani? Ibrahim atakufa namna gani? Nene atakufa namna gani? Kila mwanadamu Mungu ndiye kuna mpango wa maisha yake.
Every human being. God have a plan for everyone.
Amchaona wazee wenye wanapona na corona.
Have you seen elders who get better when they had this coronavirus?
Njoo kitu kile kinanishangaza.
This is what's making me crazy.
Unaona na wazee wanapona.
Even elder people can be fine when they have corona.
Kumbe mwenye ataenda ni muda wake.
So whoever who will die, it will be his time.
Wakati tunamtegemea aliyetuumba,
When we believe the Creator,
kusema akisema na anasema,
when he said, he said.
leo Philomene kuya,
If he said, Philomena, come today, no one will refuse.
hakuna daktari anaweza sema hapana. Na akisema utaishi,
If he say live,
hata ulikuwa unanikania kuniua,
if there was a plan to kill her, they will come and ask Philomena forgiveness.
utakia kunilomba msamaha na utageuka kuwa rafiki yangu. Amen.
Amen.
Tumepitia mengi.
We pass through many things.
Tunatoka katika nchi za vita.
We are coming from countries who have a lot of war.
Mimi na watu tumeona mengi.
You and I have seen so many things.
Tulifanya nini?
What have we done?
Ila ni Mungu peke yake.
But only God.
Risasi ilikuwa inaponyoka hapa,
The bullet, gun bullet was passing here, and it will pass through other person.
inapata mbele yako, anakufa na wewe unabakia.
He will die, but you will still alive.
Mimi nimeona mtu risasi iliingia hapa,
I saw myself someone that a gun bullet passed here.
amelala maiti siku tatu.
He was dead. He fainted 3 days.
Siku ya kulogota mamaiti vita inaisha, pumzi ikarudia
But at the third days, he get oxygen again. He started breathing.
na alipona.
He was saved.
Walimtia kwa hospitali kile ya kuchoka, sama tena atakufa tu.
He was in the hospital because they were thinking he may die anytime.
Wako na mtunza tunza vya hivyo hivyo tu.
They was helping him with few medicine.
Lakini hivyo hivyo ikamponyesha.
But yes, those medicine helped him.
Yaani risasi iliingia hapa,
A gun bullet passed here and they went through the back.
ikatokea huku nyuma, ilikuwa ni tundu ya hivi.
It was a big hole.
Lakini Mungu alitia nyama.
But God mended his body.
Njoo mimi namjivuniaka Mungu.
That's why I thank God.
Najivuniaka Mungu.
I'm proud of God.
Tumekimbia na wadogo zangu vita
We ran away with war with my small sisters.
ndani ya maji,
We passed through water, the wind,
mpepe wa kila aina, lakini si tukapona.
but we still alive.
Wenzetu wakazama
Others was drowned in those storms.
na maboti nafatana
Even boats was drowned.
na yetu boti inazimika moteur.
Even our boat was, the engine stopped working.
Mpepo iko na beba boti hivi nazungurusha.
The storm was moving the boat in the cycle movement.
Wenye wanajua Kalemie wanaita milango saba.
Those who know the Kalemie, it is called the Milango Saba.
Yaani ni Kilima kinaitwa na milango 7.
7 doors. There's 7 doors.
Lakini watu walilalamika na Waislamu walimuita mamangu wakasema, omba mama Anyesi.
If people was crying, even Muslim crying, saying to our mom, pray, Mama Agnes.
Wakasema tuna mtumishi wa Mungu hapa.
They said, you are a servant of God.
Mama omba.
Pray, Mama.
Mama ameomba.
My mother prayed,
Alimweleza tu Mungu Baba, onyesha watoto wako miujiza.
said, God, show your children a miracle.
Kweli motere ikapita na waka.
And the engine started working.
Gisi boti kwa nabeba mai na kunywa.
The water was already inside in the boat.
Mungu akatuokoa.
But God saved our life.
Tukafika Kalemi.
Until we reached in Kalemi.
Lakini marafiki zetu,
But our friends, our relatives, others who was in another boat, they drowned in the sea.
wandugu wenye walikuwa mboti ingine, wote walizama. Basi Mungu akisema wewe ukingaliki na kazi yangu mpaka ifike, na njoo hivyo.
Yeah, if God said no one can change,
Muda wako bado na njoo hivyo.
if he said your time is not yet come, nothing will happen to your life.
Usiogope mtoto wa Mungu.
Don't be worried.
Msaidizi wetu yu hai.
Our helper is alive.
Usiogope juu ya corona.
Don't worry because of corona.
Tembea mjua nasema Mungu muda wangu ukifika na unafika.
Whenever you go, have a faith and say, if it is my time, it is my time. I can't change nothing.
Kitu cha kuogopa ni dhambi tu.
It is not a corona.
Juu tumepita mu vitu vingi.
We passed through many things.
Amen.
Amen.
Tunapita mu vingi sana.
We passed through many things.
Ni kuangalilia Mungu.
Yeah, we need to believe in God.
Hii ni muda wa kuangalia turudilie wapi?
It is our time to look at God.
Tulilie nani?
Think, who can we pray?
Wewe unayemwamini Kristo,
You who believe Christ.
ukitetemeka mpaka na tumbutumbu iko natetemeka juu ya corona.
If you are shaking because of corona,
Sasa wasiyemjua Kristo nani atawatia moyo?
what about those who don't believe in Christ?
Na angalia muda njoo, nilikuwa nasema njoo muda kanisa ingejaa.
Yeah, when I see this time,
Njoo kanisa ingejaa.
it was a time that the church was to be full of people.
Juu wakati kimagonjwa haina dawa, dawa yake ni Yesu.
Because when there is disease and there is no medicine, the doctor, the medicine is Jesus.
Kuomba tu.
We just need to pray.
Amen.
Amen.
Na kutengeneza maisha yetu.
And to repent, to prepare our life.
Juu hatujui kama Yesu anaweza kuja leo wala kesho.
We don't know, Jesus may come today or tomorrow.
Juu tulishaona dalili nyingi.
There is a lot of signs, lot of signs
Dalili nyingi sana zenye ziko zinatuelezea. Kama unasoma Biblia utaona dalili nyingi.
which show us that the time is coming.
Basi usiogope.
So don't worry.
Usiogope huu mwili wenye utaoza.
Don't worry, our flesh will die.
Ogopa njoo zambi.
But be worried of sin.
Ogopa njoo zambi. Haleluya.
Be worried of sin.
Ogopa njoo zambi.
Be worried of sin.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haya, mwenye kuna Biblia tusaidia hapo. Samueli wa kwanza.
If you have a Bible, it will help us to read in the book of the first book of Samuel.
Samueli wa kwanza 17:4.
First book of Samuel 14 verse 4. We're going to read
17:4 mpaka 7.
17 verse 4.
Mstari wa 4 mpaka 7.
17 verse 4 up to 7.
Amen.
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisiti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake alikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ilikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake.
Na muti wa mfumo lake ulikuwa kama muti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli, na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Haleluya.
Amen.
Kama ulimwengu hakuna soda mwenye alisha
Goliath was dressing all over the world. I think no one dressed like Goliath.
mtu avae nguo yenye inapima kilo 60.
Someone who can dress a dress which have 70 kilograms.
Jamani, tunavaa koti ziko na kilo 3, kilo 5, tunaliaka ziko kilo.
When we dress a coat with 3 kilograms, we complain.
Sasa kilo 60.
But his dress was 70 kilograms.
Huyo ni mtu wa namna gani? Huyo ni mtu wa namna gani?
Which kind of person was Goliath?
Waisraeli walipomuona
Israelites, when they saw him,
walisema tumeisha.
they said, now it is finished.
Kuisha basi. Ni kama vile mimi na wewe tulipoona China corona tukasema basi hakuna atakayebaki.
It's like when you and I, we heard the news from China that there is a corona, we say, oh, it is finished.
Gisi ilianza China. Amone kama ni mabadiliko ya ndugu zangu.
The way the corona started in China, now there is a change.
Juu ni kweli mtu anaikala anakufia pale.
Because I was looking videos, when someone sits, he fall down and they pass away.
Uko tu yako wima unaenda tu na njoo unakufa. Maanake ilikuwa ingine position hii tunakuwa nayo inakuwa nyingine position.
Yeah, that corona was very horrible when it started in China, but now is another corona.
Corona ya leo iko sawa vile Goliath mbele wa Israeli.
In that time, corona was like a Goliath to us.
Sasa Mungu anahitaji wewe na mimi tukue kama Daudi.
So God wants you and I to be like David.
Ijapokuwa na tumaliza tusimame kama Daudi.
Even if we don't see that God wants us to be like David,
Kusimama kama Daudi ni maombi.
to stand like David is to pray.
Goliath alitukana Davidi,
Goliath insulted David.
alitukana wa Israeli.
He insulted the Israelites.
Lakini Daudi akamwelezea, unanijua mimi nakuwa na nguvu?
But David didn't say that he is strong.
Hapana.
No.
Iko sawa vile waombaji wa leo wanakuwa wanasema, yeye kama mimi nakuwa na moto.
It's like singers, they can say, me, I have a nice voice.
Ah, kwangu hiyo corona sio kitu, mie ni moto itaisha.
Me, I have fire in me. This corona will be done, will finish.
Ah, tumapepo tuko tunasumbua watu, kwangu ni bure, kuya kuya.
The simple demons which are disturbing people for me is nothing.
Kweli. Ni ole. Ole kwa makanisa leo.
It's bad news to churches.
Naposoma Daudi
When I read David,
inakuwa inanifariji sana.
it comforts me,
Juu Goliath ni vitu vya kila aina vinaweza itiwa hemo Goliath.
because different things can be like Goliath.
Shida ya kila aina tunaipatiaga jina yake ni Goliath mbele ya maisha yetu.
All kind of problems we can say, this is my Goliath.
Lakini nani atakayetumaliza hiyo shida? Ni Mungu.
But our fighter is God.
Daudi alimweleza Goliath,
David told to Goliath,
siku ya leo
today
utajua kama Mungu yupo.
you will know that God is alive.
Mimi sikuje bure.
I am not coming for nothing.
Nakuja na neno la Mungu.
I'm coming with the word of God.
Na kukujia wewe na neno la Mungu.
I'm coming to you with the word of God.
Na njoo vile hata corona tueleze sisi tuko wima kwa neno la Mungu.
That's what the corona is telling us.
Hata tubakie wawili,
Even if we are two, we need to represent the church.
tutapresente tu kanisa. Hata siku atasema kanisa kwetu umoya, tutapresente Yesu.
Even when they will say only one person should be in the church, we will represent church, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Jua hatuna mwingine,
Because we don't have another.
ni Mungu yeye peke yake.
Only God we have.
Daudi akuangalia mtoto wake,
David didn't neglect himself.
alimwelezea tu mimi nakukujia na neno la Mungu.
He said, I'm coming to you in the name of Jesus.
Kwa sababu Daudi alijua kumtia Mungu mbele
We need to put God first.
inafungua kila kitu.
And God will open everything.
Msaidizi wetu anataka tumutie mbele.
Our helper wants us to put him in the front.
Iwe unapofanya miracle mutie mbele.
In whatever we do, put him in front.
Kyokyote utafanya yeye njoo ende mbele.
He wants to be in front of everything we do.
Utukufu wake njoo ende mbele.
His glory must be in the front, and us will be behind him.
Sie tukuye nyuma. Na kwenye iko atafurahi. Kwenye iko Baba atafurahi.
And where he is, he will be glad.
Lakini ukianza sema mie mie mie,
But when you say me, me, me,
ni shida.
it is a problem.
Ni shida.
It is a problem.
Na ukisha ikawa na ogopa ogopa hii magonjwa,
And then when you sit and you are troubling,
unaweza enda na wakakupima na ikakukamata.
you can go to the hospital and when they test you, they can find that you have a corona.
Lakini tusiogope.
But don't worry.
Hata akituelezea tuna corona,
Even when they tell you you have a corona,
tuseme msaidizi wetu akingali hai.
you need to say, I still have my helper.
Hayakuwa muda wangu.
It is not my time.
Juu tunajua kwenye tulitoka.
Because we know that where we are coming from.
Jinsi tuko hapa,
The way we are here,
kila mtu anajua yuko anatembelea mwa ahadi gani.
everyone knows his promise.
Sasa kwa nini kuogopa?
But why are you worried?
Kwa nini kuogopa mtoto wa Mungu?
Why are you worried?
Kwa nini kuogopa?
Why can we feel fear?
Tunaposoma Yoshua 1:8 mpaka 9,
If we read in the book of Joshua 1:8, 1:8 to 10, to 9,
utaona jinsi Mungu alimweleza Yoshua, usiogope,
you will see how God told Joshua, don't worry,
nitaenda pamoja nawe.
I will go with you.
Na Yoshua hakuogopa.
And Joshua was not fear.
Alielezea tu Waisraeli,
He told the Israelites,
ile miungu ya babu zenu alitumikia huko ngambo,
those gods our old parents was worshipping,
muiache.
stop worshipping them.
Juu alitaka anaenda na Mungu na kila kitu kiende pamoja na Mungu. Amen.
Because he was moving with God. He wanted others to move with God.
Tutaangalia Davidi kwenye alienda na Mungu wake.
We see David how he went with his God.
Amen.
Amen.
Tusomee hapo Zaburi 121
In the book of Psalms 121.
1
Psalms 121. We start on verse 1.
1 8.
We read from verse 1 to 8. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Usiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, kulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Huyo tu ni David.
This was David.
Ijapokuwa Mungu alikuwa pamoja na David,
Even if God was with David,
na alipita katika shida ya kila aina.
David passed through a lot of problems.
Ndio yenye Mungu alimweleza. David akasema, nitayainua macho yangu nitazame kwenye msaada wangu utatoka.
And David said, I will watch to my God. I know where my help will come from.
Ni mimi na wewe leo tuko na shida za kila aina.
You and I, we have a lot of problems.
Wapi msaada wetu utatoka?
Where our help will come from?
Ni kwake Baba.
From God.
Hakuna mwingine atakayetusaidia.
There is no other helper we have.
Katika shida tuko yemo ya dunia,
In the problems we have in this world,
hakuna mwingine atakayetusaidia.
There is no other helper.
Msaada wetu ni katika Baba.
Our is where our help will coming from.
Kuya. Nitayainua macho yangu.
I will watch to my God.
Unaweza utainua tu macho hivi.
Do you think it's just to look up like this?
Maombi yake.
But prayers,
Maombi yake.
prayer,
Imani yake itamwangalilia ni Mungu.
faith. Our faith will go to God.
Jua najua imani yake kijenga kumsingi ulio bora.
If our faith will be on the good foundation,
Choko msaada utatoka.
is where our help will come from.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Hallelujah, children of God.
Muangalilie Mungu.
Look at God.
Tuombe.
Pray.
Tusimwache Mungu.
Don't hate God.
Tusijae na uoga.
Don't worry.
Msaidizi wetu yu hai.
Our help is alive.
Tutoe uoga maishani mwetu.
Don't worry in your life.
Kitu kikubwa tujue kama tuko wageni wasafiri.
What we need to know is that we are visitors in this world.
Tuko wageni wasafiri.
We are just traveling.
Kitu kikubwa ni cha kuogopa ni dhambi.
The things that we need to be worried about is sin and the lies.
Tuogope uongo. Tuogope vitu vingi.
Worry whatever that God don't like.
Tusiogope kufa.
Don't worry about death.
Hata tuogope kufa, ni tutakufa tu.
You can worry to die, but no matter what, you will die.
Tutakufa tu.
We will die no matter what.
Ufanye nini, utakufa tu.
You can do whatever you want, but you will die.
Sasa roho yako itaenda wapi?
But think where your heart will be when you die.
Roho yako itaenda wapi?
Where your heart will be when you die.
Mchunguzi wa nafsi yako ni peke yako.
Search your heart.
Haiko mimi nitakaye kuchunguza.
It is not me who will search your heart.
Mie naona na hii macho ya mwanadamu.
I just move with
Sioni ndani.
physical eyes. I don't see inside in your heart.
Yale unayotenda usiku
The things you do at night, I can't know it, but God knows.
siyajui. Ni yule Baba. Amen.
Amen.
Muogope ule Mungu.
Fear God.
Usiogope corona.
Don't fear corona.
Usiogope cancer.
Don't fear cancer.
Juu kikuya hauna ujanja.
Because when it is time, you can't do nothing.
Kifo kikikuya hauna ujanja.
When death comes, you can't do nothing.
Wengine wanaweza kubakia ndani ya nyumba.
People think that to be inside in the house, you can't have corona.
Corona haiwezi tukuta pa. Hii pumziko inaingia mu nyumba ni yako.
But the weather which is in the house, is it yours?
Mai uko na kunywa.
The water you are drinking,
Kwenye litoka kule nje uliona kwenye lipita.
you don't know where to pass through.
Msaada ni Mungu peke yake.
The helper is God.
Msaada ni Mungu tu peke yake.
Helper is only God.
Hata leo nikulamkia na jambo pale.
Even when I greet you now,
Kama Mungu anasema hauwezi pata, hauwezi pata.
if God said you can't be infected,
Lakini kama tunaacha hiyo jambo ni kutii.
but when you don't, we stop shaking hands is to respect the law.
Imani yangu
But my faith,
haiwezi kuwa ya kwako.
it can't be yours.
Naweza kuona tuko Wakristo si wote.
We can see that all of us were Christian.
Imani ni moya.
We can say we have a good belief.
Hatuwezi ogopa corona.
We can't worry about corona.
Jambo kaka.
We shake hands, say, hello, Kaka.
Unampiga hapa, jambo kaka.
You greet him, you hug him.
Anakuitikia kwanza, anaangalia hivi jambo.
But kwanza he watch at you and then he say, hello.
Kumbe ndani ya roho mkwaza.
But in his heart is not fine.
Sasa vile kaka alisemaga tuko tunaogopana
The way our brother said that we are worried each other because of corona.
juu ya corona. Kweli imani tunapishana.
Yeah, our beliefs are different.
Naweza penda nikupatie jambo.
Maybe I can come to shake your hand.
Unaenda kule wanakupata na corona.
When you go there, they test you, they find you have a corona.
Ni yule Dafilo ndio aliniambukiza tu.
Then you can say, oh, Sister Philomene infected me corona.
Kumbe ni hewa tuko tunapumua.
But maybe it's the weather we are breathing.
Kwenye
When it comes from, we don't know.
Huko wakati niko nacheka watu wanafunga tu tumapapia hapo.
Sometimes I laugh at people when they have a mask.
Mimi tunanifurahisha. Tuko tunanifurahisha ile mask.
We just make us happy with masks.
Sasa hiyo mask uko nayo ndugu.
But I think the mask you are wearing,
Ile pumuzi uko napumua inaenda wapi?
the breath we are breathing,
Haitoki nyuma ya mask inaenda.
it passed through the mask and go out.
Ile pumzi yenye inakurudilia wewe unabulula inatoka wapi?
And the weather you are taking inside, where is it going?
Wanadamu wanahangaika.
People are struggling.
Na wadokta mimi niko nasema wanahangaika.
Even doctors are struggling.
Unajua juzi niliona ile habari ya yule mama kuzaa na miaka 74.
Some days ago, I saw the movie with a woman who gave birth with he had 84 years.
Nikasema Mungu anabaki Mungu tu.
And then I said, God is only God.
Wadokta wengi wanarusha imani ya watu.
People, they don't encourage people.
Mwanamke akikuwa na miaka hawezi zaa tena.
People, they say if a woman have this age, can't give birth.
Lakini yule baba yuko anawaonesha yale yenu sio yangu.
But our God is showing them that the way you think is not the way I think.
Mimi kuitika kitu nachunguzaka.
For me to believe something, I make a research.
Hata mtu akituma kitu mkikundi mpaka niingie nicheke kwenye kilitoka.
Even when God tells me to say something to the group, I must see where it comes from.
Juu naiweka habari ya ukweli itapita mu information ya kila fasi.
Because I know the good news will pass through different TVs and social media.
Sasa kia kuona kumbe si wenye tusomake atufuatake internet, kumbe vilipita hapa kwetu mu mwaka inaisha.
Then when I read, I found it passed through social media in this country last year.
Mwaka iliisha vilipita mu information hapa kwetu.
It was last year, and it was true.
Kumbe ni vya kweli. Na wengine sana leo niko nachunguza kanielezea na kwetu Ethiopia kwa 64 alizaa.
And they said, yeah, even there is even another one who give birth her the 74 years.
Maisha yake mazima alikuwa yazaa.
In all his life have never given birth.
Nikasema Mungu kweli anakumbukaka watu.
Then I said, God, remember his people.
Nikasema na huyo mwingine alikuwa yazaa.
I said, even this one have never given birth.
Mungu apewe sifa.
Glory to God.
Hiyo iko inanijenga imani.
This giving, encouraging, making me my faith to be strong.
Kweli Mungu wetu abadilike, mtoto wa Mungu.
Our God never change.
Sio wanadamu ndio tuko tunabadilika.
As human beings, we change.
Mungu abadilike hata siku moja.
But God never change.
Basi jenga imani yako.
So make strong your faith.
Usitingizike.
Don't shake.
Ijapokuwa hata milima inatingizika,
Even if mountains can shake
bahari inavuma.
and there is a storms in the sea,
Kama vile Zaburi 46:2-4 nasema,
as Psalms
46
42, 46 says,
2-4,
on verse 2 to 4,
hata mawimbi itingizike,
even when there is a storm,
hata milima itingizike,
even when mountains shaking,
msaada wetu yuko pale pale.
our help is still there.
Njoo unapaswa muangalilie ule baba.
You must watch to God.
Anasema usiogope.
He said, don't worry.
Haleluya. Kaka tusomee Danieli 10:19.
Hallelujah. Read in the book of Daniel. Akasema, e mutu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu.
Amen.
Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, e Bwana, e Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana amenitia nguvu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno hili kwako na kwangu ndugu yangu.
This word is for me and you.
Danieli, Mungu anamwelezea usiogope.
Daniel, God told him, don't worry.
Hii neno ni kwako wewe.
This word is for you.
Usiogope mtoto wangu.
Don't worry, children of God.
Ijapokuwa mawimbi ya kila aina unapitia ndani.
Even if you are passing through a lot of storm,
Ijapokuwa kunapita mawimbi ya kila aina,
you are passing a lot of storm,
lakini haujazama.
but you are not drowning.
Ukingaliki hai
You're still alive.
na Mungu yuko pale.
And God is there.
Basi anasema na wewe leo, usiogope, niko pamoja nawe.
He's telling you today, don't worry. I'm with you.
Danieli aliposikia, nguvu ilikuwa ishamuisha.
When Daniel get this news, he was weak
Nguvu ilikuwa ishamuisha. Akasikia anajaa nguvu
and he felt fortified
kwa sababu alisikia sauti ya Baba.
because he heard the word of God, the voice of God.
Na alijua Baba ni nani.
And he knew who am I, who is telling me this is Jehovah.
Alijua Jehova ni nani. Alijua Jehova na nguvu gani.
And he knew what kind of power Jehovah has.
Na wewe muangalilie Baba.
So watch to God.
Jitie moyo.
Be strong.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua kama msaada wako akingali hai.
And know that your helper is still alive.
Hasinzie,
He never sleep.
hasafiri,
He never travel.
halali, yu hai.
Never sleep. He's awake. When you call to him,
Ukimwita na anasema niko hapa mtoto wangu.
he say, I am here, my child.
Amen.
Amen.
Anahitaji tu imani.
He won't believe.
Tusikuwe hivi venye kucheza sawa vile Michael anacheza mubahari.
Don't shake.
Sawa nitakufa.
He wants to stand. Don't say, maybe I can die.
Sawa nitaishi. Wewe unajua tu utakufa.
You know yourself, you will die one day.
Kwa nini ujiime furaha?
But why can't you be happy?
Sio imani yako kwa Baba.
Put your faith in God.
Unamwelezea wewe njoo kuna gari yangu.
Tell him you know how I will die.
Unaijua gari yangu.
You know how I will die.
Amen.
Amen. Amen. Mungu be blessed.
Amen.
Amen.
Mtakatifu Mungu wa maajabu.
God of miracles, who are living in heaven,
Baba uishie mbinguni. Kama vile ulisema na Abrahamu
as you said with Abraham,
katika Mwanzo 15:1,
in the book of Genesis 1:11,
ulimweleza Abrahamu usiogope.
you told him, don't worry,
Mungu wangu,
my God,
tunajitia mikononi mwako.
we put ourselves in your hands.
Sehemu kondoo zako wanapatikana ulimwengu mzima mikononi mwako.
We put all your sheep in your hands.
Uende wape nguvu.
Go and give power to them.
Sema na wao kama vile ulisema na Daniel.
Talk to them. As you talked with Daniel,
Daniel aliposikia sauti yako,
Daniel was not listening to your voice.
anasema alijaa nguvu.
When he listened to your voice, he was strong.
Nasi tunahitaji msaada kutoka kwako.
Even as we need a help from you, talk to us.
Sema nasi Mungu. Jenga imani ya watoto wako.
Make us strong.
Tusiangalie tena nyuma Baba.
We don't want to go back.
Katika dunia tukwemo ya leo, katika shida za kila aina Papa, simama Jehova,
In this world we are living in, with a lot of trouble, stand, God.
simama Bwana, ni wewe Bwana wa majeshi.
Stand, God. You are the God of everything.
Tunahitaji msaada wako Baba, iwe juu ya kanisa lako.
We need your help to this church.
Tunahitaji msaada.
We need your help.
Jenga imani yetu, usimame katika msingi wako Yesu Kristo.
Make us strong. Be our foundation.
Asante Baba, asante Kristo.
Thank you, God. Thank you.
Amen.
Amen.